Habari za jioni wanawake wa jamani, wanawake wapendwa wenzangu jamani, nashukuru Mungu tumefika hapa tulipo, tumeona ufufuko wake katika jina lake takatifu. So wakubwa wote nasema shikamoni, wadogo jamani, habari za jioni wapendwa wangu. Kama hatujaendelea na kipindi kidogo cha neno la Mungu, naomba kwamba tumuombe Mungu. E Yesu mwema, kipenzi cha roho yangu, E Yesu mwema uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Yesu, mimi mwenye dhambi sistahili hata kutaja jina lako takatifu Baba wa milele. Sistahili hata kuomba chochote kwako wewe, kwa sababu moyo wangu ni mchafu na dhambi. Lakini hata hivyo, kwa sababu ya upendo wako ajabu Yesu, bado unatupenda na bado unatupatia vyote tunavyoviomba, hata kama mioyo yetu michafu kama jalala. Yesu, ninasema asante kwa kutufanya tufike katika jioni hii Yesu, tukaona ufufuko wako. Ninasema asante Yesu kwa kila mwanamke aliyokaa hapa na kuangalia hichi kipindi kidogo tu cha kukutukuza wewe Baba wa milele. Asante kwa mwanaume yeyote aliyokaa hapa ambaye amekuja kukisikiliza hili neno dogo tu la kuhusiana na wewe Yesu Mwokozi. Ninaomba Yesu katika jina lako takatifu. E Yesu mwema, wewe naye kuabudu, naye kuheshimu, naye kusujudu, mwana wa Daudi, ninakuomba katika jina lako takatifu Yesu. Yesu mwenyewe umetuahidi katika Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 13 umesema kwamba yoyote yule atakaye kuomba wewe kwa jina lako Yesu utakwenda kumgawia. Basi Yesu, katika jina lako takatifu ninaomba ukampatie kila ambaye amekaa katika video hii anaangalia Yesu mwema, kama ana tatizo la aina yoyote Yesu, ukaende kumgusa kwa mkono wako mtakatifu Yesu, ukaende kumgusa kwa neno lako takatifu Yesu, katika damu yako takatifu Mungu Baba wa milele, ukaende kumpatia amani mwanamke huyu aliyokaa hapo ambaye hana amani, mwenye huzuni, aliyepoteza amani, hata aliyepoteza na furaha. Yesu, unakuomba katika jina la Yesu, Yesu Mwokozi wangu, ukaende kumpa amani. Ninasema asante Yesu kwa sababu utaenda kufanya wanawake wangu hao wote, hata wanaume wanaoangalia kipindi hichi wakaangalia mpaka pale mwisho katika jina lako takatifu. E Yesu mwema, katika jina lako mtakatifu, katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18 Yesu umesema tutakayoyafunga duniani mbinguni unakwenda kuyafunga Baba wa milele, tutakayoyafungua pia duniani na mbinguni Yesu unayafungua Mungu Baba mwenyewe. Ni katika jina lako takatifu ninakuja, ninakwenda kufunga mapepo yote, mashetani, majini katika jina lako takatifu. Wale wote wanaokupinga Baba wa milele, wale wote wanaopinga video hii ya kutukuza wewe Yesu, utakwenda kuwaadhibu na kiboko cha Musa Yesu, kwa sababu Yesu hakuna kama jina lako takatifu, hakuna kama jina lako Baba wa milele. Ninasema asante Yesu kwa sababu Roho Mtakatifu anakwenda kuzingira mahali hapa. Roho Mtakatifu anakwenda kuongea badala yangu katika jina lako takatifu. Ninakuabudu Yesu wangu, Malkia wa amani. Ninakuabudu Mungu Baba wa Mwenyezi. Ninasema asante kwa kunipa nguvu ya aina ya ajabu. Ninasema asante kwa sababu hakuna lolote baya atakalotokea katika wakati tukienda kusoma somo hili na kwenda kuongea na wewe, na kusema asante Yesu kwa sababu jioni ya leo utakwenda kuifanya jioni iwe ya amani na upendo. Ni katika jina lako Baba wa milele nikikutukuza na kuabudu. Amen. Jamani wanawake wenzangu, habari ya Pasaka. Mmepika pilau? Mmekula na familia jamani? Haya, najua sio kila mtu ambaye anakuwa siku ya leo ana furaha. Wengine siku hii ya leo wamepoteza wapenzi wao, wamepoteza watu wanaowapenda. Wengine siku ya leo wana maumivu makali hata hawawezi kufanya chochote. Basi Mungu awaongezee, Mungu awarehemu, Mungu awapatie nguvu ya ajabu. Nimeona kwamba kabla sijaenda kulala nipitie kidogo, wapenzi wanawake wenzangu, nisome na nyinyi kidogo, niongee kitu kimoja. Nachotaka kusema wanawake wapendwa wenzangu, kuna watu wengine wamepoteza amani moyoni mwao. Kuna watu wengine hawana furaha moyoni mwao. Kuna watu wengine, wanawake wengine hawajui wafanye nini ili wawe na amani. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba hakuna kama Mungu Baba wa milele. Hakuna kama Yesu. Najua utakuwa umekaa hapo umekata tamaa, unasema jamani, mimi kwa nini mimi sipo kama yule? Kwa nini mimi sipo kama yule? Nataka nikwambie mwanamke mwenzangu, Mungu Baba wa milele ametuumba wote tukiwa wazuri. Hakuna mwanamke yote ambaye mbaya, hakuna mwanamke yote yule ambaye akiomba au mwanaume akiomba kwa Mungu Baba Mwenyezi anakwenda kukataliwa. Unachotakiwa tu ni kuomba. Angalia katika Mathayo Mtakatifu 21 mpaka 22, Yesu ametuahidi yeye mwenyewe, amesema yoyote yule aombaye, yoyote yule aombaye kwa imani Ana uwezo hata kuangusha mti na kuutembeza ukaende kuanguka baharini, na utafanya hivyo. Kwa maana hiyo, ninachotaka kukwambia mwanamke mwenzangu, amini, kuwa na amani. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na amani, kwa sababu kutokuwa na amani, huyo ni shetani. Shetani ndo anakwambia wewe ni mbaya, wewe angalia wewe ulivyo mnene, wewe una mikono minene, wewe miguu yako minene mno, wewe ni mbaya. Hakuna kama kitu kama hicho. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Baba wa milele. Kwa maana hiyo, kama ni hivyo, wewe ni mzuri, tena ni mzuri hata kuliko unavyoona wewe. Kinachotakiwa wewe ni kujiamini mwenyewe na kusema, Yesu mwema, Baba wa milele, ninasema asante kwa jina lako takatifu, kwa sababu Yesu umeniumba mimi nikiwa ni mzima, nikiwa nina afya njema. Kimbilia kwa Mungu Baba Mwenyezi, omba, mwambie, hebu angalia Yesu anavyotupenda. Hakuna penzi la ajabu kama la Mungu Baba wa milele. Ameenda kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Amepigwa mijeledi, ametemewa mate, amedharauliwa, ametolewa nguo. Hata hajafanya kosa lolote lile. Hajafanya kosa lolote lile, lakini amefanya hivyo ili sisi wanawake, ili sisi wanaume, ili sisi dunia nzima tuokolewe na dhambi. Angalia sasa tumesafishwa kwa dhambi zetu zote. Dhambi zetu zingine zinakuwa nyekundu kama damu, lakini Yesu Baba milele anakwenda kuzisafisha zote. Amezisafisha yaani zimekuwa zinang'ara kama theluji. Jamani, tunataka kitu gani kingine cha aina gani? Tumshukuru Mungu, tuseme asante Yesu. Najua kuna watu wengine wanasema mimi nishakata tamaa, Mungu hayupo. Hakipo, hakuna. Mungu yupo. Tena Mungu anakusikia hata kama ukisema neno kisirisiri, Mungu anakusikia. Lakini Mungu anachokitaka kwamba ukiongee, ukitoe katika mdomo wako, usikiwaze tu katika moyo wako. Ukitoa hicho unachokiwaza hiyo katika ulimwengu wa mwili, ukiseme kama kweli unasema Yesu mwema, katika jina lako takatifu Yesu, mimi nimeshindwa, mume wangu ananisumbua, au mimi nina gonjwa hili nashindwa, lakini katika jina lako takatifu najua kwamba nitakwenda kupona. Labda umeambiwa, daktari amekwambia kwamba wewe hutapata tena mtoto, wewe kizazi chako kimekufa, lakini mimi nakwambia kwamba katika jina lake yeye Mungu Baba milele hakuna kisichowezekana. Wewe mwambie okay fine, daktari ameniambia kwamba hakuna kinachowezekana, madaktari wote wameniambia siwezi kupata mtoto, lakini kwa sababu Yesu wewe upo pamoja nami, lakini kwa sababu wewe Mungu Baba milele upo pamoja nami, nitakwenda kupata mtoto. Mimi sijui ni nini, sijui ni kesho au kesho kutwa, lakini katika jina lako Baba wa milele, Mungu Baba wa milele, nitakwenda kupata mtoto. Kwa sababu Yesu ametukumbusha, ametuambia katika Yeremia 33 mstari wa 3 kwamba chochote kile tumuite, saa yoyote ile tumuite, yeye atakuja, atafanya mambo makubwa ya ajabu tusio ambayo hatujawahi kuyaona. Nakwambia mwanamke mwenzangu, wewe fanya hivyo. Mkimbilie Mungu Mwenyezi, mwambie kwamba Yesu, angalia mimi mwanao. Mlilie, mwambie angalia mimi mwanao, mimi sijui nafanya nini. Kuna watu wengine wamekaa toka miaka yote, wamekaa tu, wanakopa na huzuni moyoni. Wamepoteza wapendwa wanaowapenda, wameshakata tamaa. Mama, nakuomba usikate tamaa, kwa sababu shetani ni mpumbavu sana. Shetani anataka kwamba wewe ukate tamaa, na ukishakata tamaa utakachoanza wewe ni kutenda dhambi, na hicho ndio kinachomfurahisha yeye. Lakini katika jina la Yesu usikate tamaa. Kukata tamaa ni kitu kibaya sana, mwanamke mwenzangu. Usikate tamaa, usimwachie shetani ngazi ya kuja kupanda. Usikate tamaa. Kama wewe hujai kumwomba Mungu, najua kuna mwingine hujai kumwomba Mungu. Ninasema katika jina la Yesu, kuanzia leo utapata nguvu ya ajabu. Anza kumwomba Mungu. Unaanza kidogo kidogo, unaanza kumwombea Mungu. Hata kama ukisema neno mawili maneno matatu, ukimuhusudu Yesu Baba milele, Mungu Mwenyezi, ukiongea hata haya maneno mawili kwa kutoka katika moyo wako, hakuna linaloshindikana. Utakwenda kuona maajabu ambayo hujawahi kuyaona. Mimi nasema hivi kitu kimoja, Yesu ametupatia nguvu ya ajabu. Yesu ametuumba sisi wanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa maana hiyo sisi wote tuna nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, lakini tu wewe mwenyewe ndio uamini. Uamini kwamba Yesu, asante kwa sababu umeniumba mimi ni mzuri. Asante Yesu kwa sababu wewe umeniumba mimi nikiwa na mikono na miguu. Asante Baba wa milele Mungu Mwenyezi kwa sababu umenipa familia. Asante Mungu Baba Mwenyezi kwa sababu mimi ninaongea. Jamani, kuna watu wangapi hawaoni? Lakini Mungu ametuumba sisi, lakini Mungu Mwenyezi ametupa nguvu, tunaona yanayoendelea. Hebu jaribu kufunga macho dakika hata mbili, uone giza lililopo huko, alafu mkumbuke yule mtu asiyeona.
Ukipata hiyo picha utajua kwamba ni kiasi gani Mwenyezi Mungu anakupenda. Siku ya leo ya Pasaka ni siku nzuri ya kufurahia. Mwambie Mungu Yesu Baba wa milele, kabla hujaenda kulala siku ya leo, mwambie Yesu, ninakuja mbele yako wewe Baba wa milele, Mungu Mwenyezi. Yesu, umekufa msalabani, leo umefufuka. Naomba ukafufuke na maisha yangu, ukaanzishe maisha yangu kuanzia leo. Maisha yangu ya ndoa yakaanze kwenda kuwa juu, maisha yangu ya ndoa yakafunikwe na damu yako, maisha yangu ya ndoa yakawa mstari wa juu. Imani yangu Yesu ikafufuke na wewe siku ya leo. Siku ya leo umefufuka Yesu, kafufuke na maisha yangu, kanifanye niwe mzuri, haleluya, kanifanye niwe mtu ambaye ninakuabudu Baba wa milele. Na hilo Yesu atakwenda kukufanyia, kwa sababu unajua nini? Yeye mwenyewe ametuahidi. Yeye mwenyewe katika Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 13 ametuahidi kwamba tukienda yeye tukiomba kwa kutaja jina lake. Mwanamke mwenzangu, unasikia hicho kitu? Ukimwomba Baba wa mbinguni ukitaja jina lake, anakwenda kukupatia, kwa sababu hiyo ni ahadi yake. Na tena unapokwenda kusali, usisahau kumtajia vifungu na kumkumbusha Baba wa milele kwamba, kumkumbusha Yesu kwamba Yesu, katika kifungu hichi mstari huu umeniambia kwamba hivi na hivi na hivi. Yesu atasema ah, hiyo ni kweli, na hapo ndio unapata baraka zako mwanamke mwenzangu. Kwa maana hiyo mimi nakuomba Yesu, Mungu anakupenda, ndiyo wewe anakupenda kuliko chochote. Usikate tamaa. Kuanzia leo mimi nakwambia kwamba chochote kile unachotaka kufanikisha, chochote, kama ni nyumba, kama ni mtihani, kama chochote kile, wewe piga magoti, mwambie Mungu, Mungu, mwambie Yesu, Yesu leo umefufuka. Leo mwanamke mwenzangu, ni siku maalum, siku nzuri ya kukaa na kumwambia Yesu, Yesu fufuka na maisha yangu. Yesu, hebu panga maisha yangu kwenye mstari. Yesu, nakuomba unipaishe kwa neema yako, kwa rehema yako ya Mungu Baba Mwenyezi, niweke niwe juu, kwa sababu wewe Yesu, ukiwa na Yesu anakwenda kukupaisha, na hakuna mtu yeyote atakaye kuonyesha kidole ukiwa na Yesu, kwa sababu yoyote yule atakaye kwenda kukusaka atakwenda kuunguzwa na damu ya Yesu. Hicho ndio kitu kizuri. Leo nimekwenda kusoma katika Marko 16 mstari wa 18. Ngoja nikusomee mwanamke mwenzangu. Anasemaje? Yoyote yule atakayemwabudu yeye Baba wa milele, hata akinywa sumu, akikanyaga nyoka, hataweza kuzurika. Umesikia mama? Marko 10 na ngapi? Marko 16 mstari wa 18. Ametuahidi yeye mwenyewe kwamba hata ukinywa sumu, ukikanyaga nyoka, hautokwenda kuzurika, kwa sababu yeye anakwenda kukunini? Anaenda kukupigania. Kwa maana hiyo Yesu, hakuna kitakacho kuhangaisha mwanamke mwenzangu. Jamani, ni furaha gani hiyo? Ni furaha gani? Ni mambo gani mazuri Mungu anatuonyesha? Hebu amka, hamna kitu cha muhimu. Hebu angalia hivi vyote vyote vya duniani hapa, magari, nyumba nzuri, goldi, urembo, kila kitu kinatoka kwake. Kinachotakiwa wewe mpigie magoti, mwambie Yesu, niangalie mimi mwanao. Mimi mwanao ni mchafu mwenye dhambi, ninakutenda dhambi kila siku, ninatenda mabaya, ninakuuzi kila siku, lakini Yesu, ninapiga magoti kwako. Ninapiga magoti mbele ya msalaba wako, ninapiga magoti Mungu Mwenyezi, ninakuomba msamaha Yesu mwema. Ninaomba unisafishe mimi, unifinyange niwe mpya, nifinyange roho yangu, nifinyange ndani yangu niwe mpya Yesu. Yesu, kanifute katika kitabu cha hukumu na unisafishe, uning'arishe, baadaye ukaniandike katika kitabu chako cha uzima wa milele, Baba wa milele, kwa sababu Yesu mwema, mimi ninakupenda kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote na kwa akili yangu yote. Ukifanya hivyo, ukitubu dhambi zako, ukijishusha na kusema kwamba Yesu wewe ndio unipaishe, nakwambia mwanamke, Yesu akikupaisha wewe, hakuna yote atakaye kushusha chini, hata atumie uganga upi. Ukishakuwa na uganga wa Yesu, ukishakuwa na uganga wa Roho Mtakatifu, wewe unamroga yoyote naye. Yoyote yule anayekuja kukuonyeshea kidole Yesu anaanguka chini, kwa sababu Yesu anamwadhibu kwa kiboko cha Musa. Na tena mwanamke mwenzangu, kuja nikwambie kitu kimoja. Usiombe kwamba mtumishi wa Mungu akakwende kukuchapa na kiboko cha Musa. Usiombe mtumishi wa Mungu akaende kuomba kwa Mungu.